Wasalimu kupitia jina la Yesu Kristo, jina la lenye mamlaka, jina ambalo kila goti litapigwa kwake na kila ulimi utakiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena leo ambayo Mungu ametupa. Mungu ametupa neema kuwa kwenye siku hii ya Ijumaa. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukiendelea kuwa mshirika wa kanisa letu la VCT, na pia umekuwa muhudhuriaji mzuri sana wa mafundisho haya ya Morning Glory. Kiukweli hakuna jambo jema na zuri kama kuanza asubuhi na Mungu. Na kila siku Mungu anakuwa na neno kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya familia yako. Kama tulivyo sisi kama binadamu kila siku kwa ajili ya kuelekea kumjua Yesu Kristo. Bwana amekuwa kila siku anatumia neno lake kutuchonga na kutupa tumaini jipya, kutuonya na kutufundisha na mengine mengi. Tumekuwa na mwezi mzuri kabisa ambao tumeanza, tuna siku chache toka tumeanza wenye theme ya fellowship, ushirika. Mwezi huu wa tatu tumeanza na series mbalimbali na mikazo na introduction kutoka kwa mchungaji wetu kiongozi. Huu mwezi wa ushirika tunaamini kwamba Bwana atatusaidia na vitu vingi vitakwenda kutokea katika mwezi huu. Moja kwa moja naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno la siku ya leo, na baada hapo tutaenda moja kwa moja. Liinuliwe jina lako Yesu Kristo, ambaye ulisema imekwisha pale msalabani. Bwana ambaye ulituunganisha mataifa na mataifa na kutuweka pamoja wote tuliabudu jina lako. Hii tu ilifanya wote tuwe katika ushirika. Bwana, tunasema asante kuwa pati ya kanisa lako, kanisa ambalo siku moja utakuja kutuchukua na kwenda mbinguni na wewe. Bwana, tunasema asante tena kwa asubuhi ya leo, siku ya Ijumaa, ambayo Bwana tuko hapa kukusikia wewe, ambaye neno lako halijawahi kuchuja, neno lako halijawahi kuwa lile lile siku zote. Neno lako kila siku huwa linakuja kwa namna tofauti tofauti. Bwana, tunasema asante Bwana. Oh Bwana, tufundishe kupitia neno lako katika yale maandiko ambayo tumekuwa tunayazoea kila siku, lakini siku ya leo uende ukatufundishe kwa engo tofauti katika maisha yetu. Gusa maisha yetu, tusaidie Bwana. Nikiomba na kushukuru, amen. Amina. Nitasoma kitabu cha Mhubiri 4 kuanzia ule mstari wa 9. Unasema, afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hao watapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hata ikiwa mtu aweza kumshinda yule aliye peke yake, wawili watampiga, wala kamba ya nyuzi tatu haikatiki upesi. Kichwa cha somo la maandiko ya leo ni heri wawili kuliko mmoja. Tuko katika mwezi wa ushirika, mwezi wa kufellowship, mwezi wa kuwa pamoja, mwezi wa kuwa katika umoja. Mhubiri anajaribu kuelezea in positive perspective ya umoja na baraka ambazo zinaambatana na watu kuwa katika umoja, na watu wakiwa wawili, wakiambatana wawili. Jamii zetu zimekuwa zimetulea katika mazingira ambayo kutokana na historia zilizopita na kutokana na mambo ambayo yamekuwa yametokea kwenye maisha yetu mengi, tumekuwa ni watu ambao baadaye tumekuwa tumeconclude kwamba hatuhitaji watu wengine tena, hatuhitaji kuwa na watu wawili, hatuhitaji kuwa na rafiki, hatuhitaji kuwa na mchumba, hatuhitaji kuwa na watoto kwa sababu ya historia ambazo zimepita. Na kuna wakati mwingine kutokana na shule ambazo tulikuwa tumesoma na malezi yetu ya pale nyumbani kama watoto, kama baba ulikuwa unampelekea mtoto zawadi, unamwambia hii ni ya kwako, kile ni cha kwako, labda kiwanja kile ni cha kwako. Ile mimi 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 ilitengeneza namna fulani ubinafsi ambayo ilifika point mtu ameshafika umri mkubwa na amesha tayari amefanikiwa kwa namna moja au nyingine, tumekuwa tuna conclude kwamba hatuhitaji watu wengine. Lakini mhubiri na neno la Mungu linatukumbusha kwamba ni bora kuwa wawili kuliko mmoja. Maana ukishakuwa wawili, kuna baraka za kuwa wawili. Lakini kuwa wawili huwa inaleta nguvu tofauti na akiwa mmoja. Mara zote ambapo nilikuwa mdogo sana, dada yangu na familia yangu yote kwa ujumla, ilikuwa ikifika kipindi baba na mama wameondoka, ilikuwa hata ukimwacha mmoja pale nyumbani alikuwa anahisi kwamba hana ulinzi fulani hivi. Lakini tukiwa wawili, japokuwa mimi ni mdogo, alikuwa anapata confidence fulani kwamba walau tuko wawili. Kwa hiyo kuwa wawili ni vizuri kuliko kuwa mmoja. Na tumekuwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatutokea. Watu wengi tumekuwa katika hali ya upweke, hali ya kuwa wewe mwenyewe mmoja ndio umejikuta umekuwa umeingia kwenye matatizo mengi sana. Matatizo ya kuona Yesu hakupendi ni kwa sababu unakuta kuna wakati kipindi fulani cha mwezi, cha wiki ulikuwa umekaa mwenyewe. Ulipokaa mwenyewe ulitafakari sana. Kwenye kukaa mwenyewe pia huwa unatafakari sana, tofauti mkiwa wawili watatu. Kwa hiyo ushirika ni kitu pekee ambacho huwa kinatufanya tukiwa pamoja, tukiwa watu wawili watatu, hatuwezi kuwaza vitu vingine ambavyo ni negative. Watu wengi sana wamedevelop addictions labda za kuangalia picha chafu, ni kwa sababu unakuta ni mtu ambaye anajifungia peke yake. Ukijifungia peke yako kuna chance kubwa sana ya kudevelop tabia mbaya na tabia ambazo zinaweza kuwa zikakupelekea kwenye changamoto. Kwa hiyo kwenye issue ya kuwa wawili huwa inasaidia na inasaidia sana, hasa kwenye mambo ambayo ungeweza kuwa ukayafanya peke yako au ukawaza kwamba ni mpweke, lakini kwa sababu mko wawili, kwa sababu mko watatu, kwa sababu mko kama familia, inaepusha sana hata kujiona kwamba haufai katika dunia hii. Kwa sababu wakati ambapo unaona haufai katika dunia hii, kuna mtu mwenzio wakati huo anakutia moyo kwa namna moja au nyingine ambayo ulishawahi kufanya kwenye maisha yake. Kwa hiyo kama kanisa lazima tukumbuke kwamba tuko katika mwezi wa fellowship na tupo katika kanisa hili, katika ushirika ambalo kwa namna moja au nyingine inapelekea sisi kwa pamoja kuendelea na kutiana moto, kutiana moyo kuelekea ule utakatifu na ukamilifu wa maisha yetu kama watu wa Mungu. Kwa hiyo hii namna ya kuwa wawili kuliko kuwa mmoja ni namna ambayo ni ya msingi sana. Kuna wakati fulani ambapo nilivyokuwa kidato cha tano, nilitamani sana nipate mtu fulani wa kumwambia maumivu yangu. Nilitamani sana kumwambia mtu, kupata mtu fulani ambaye nitamwamini na nitamwambia mambo ambayo napitia hapa na hapa. Nilitamani sana kupata mtu fulani wa karibu wa kumwambia 1 2 3. Nilitamani sana kumpata mtu fulani wa kumwambia hata changamoto fulani ambazo napitia kipindi hicho, lakini haikuwezekana tena. Yale mambo yalinipelekea kuwaza sana, yalinipelekea kupata mawazo mengi ambayo mwisho wa siku yaliniletea shida kidogo hata kiafya. Kwa sababu moja, kwamba kila mtu anamhitaji mtu. Unamhitaji mtu kwenye mambo mengi, unamhitaji mtu kwenye engo nyingi, engo ya kumwambia chochote ili hata yeye akushauri kwa namna moja au nyingine, engo ya wewe kutiwa moyo, engo ya kusaidizana. Mhubiri anasema kwamba hata mwingine akilala mwingine atamwamsha. Wakati wewe umeanguka kuna mwingine atakuinua, kwa sababu ukianguka hautaweza kujiinua mwenyewe. Na kuna wakati ambapo tunapitia mambo magumu Katika maisha ambayo hata wakati mwingine huwa tunashindwa kuomba, wakati mwingine unakuta unakosa hata nguvu ya kujifariji mwenyewe, lakini kwa sababu tunakuwa katika ushirika, tunakuwa watu wawili, tunakuwa watu zaidi ya wawili ambao tupo nao karibu wote kwa pamoja. Hii huwa inatupa nguvu sana, kwa sababu mtu mwingine anaweza akasimama kwa ajili ya kukuombea, anaweza akasimama kwa ajili ya kukutia moyo, na ambaye anakutia moyo anaweza asikupe hela, na ambaye anayekupa hela anaweza asikuombee. Kwa hiyo kwa sababu tuko kwenye community, tupo kwenye ushirika, lazima tu value kazi ya mmoja mmoja katika ushirika. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kuzingatia kuwa wawili. Kama nilivyosema hapo mwanzo, kuna wakati fulani ambapo watu hawa wanawaza hata kujiua, kunywa sumu, kwa sababu kwa muda mrefu amekaa mwenyewe, anajiona kwamba hana maana katika haya maisha, anajiona kwamba hawezi kufanya chochote katika haya maisha, anajiona kwamba hakuna mtu ambaye anamuona ni wa maana. Lakini kama tungekuwa katika ushirika, tukawa na watu, ukawa katika ushirika wawili wawili watatu, na ukawa na watu ambao unaweza kuambia chochote, maybe wangekuambia kitu ambacho ni assignment yako kubwa ambayo umefanya kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Mithali 27 ile 17 inasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake, au aunoavyo uso wa rafiki yake. Hii ni mithali inajaribu kuelezea kwamba chuma hunoa chuma. Tulivyo tukiwa kwenye ushirika, kila mtu ana pati ya kufanya kwa ajili ya maisha ya mwenzake, kila mtu ana nafasi ya kufanya kwa ajili ya rafiki yake. Kwa hiyo Dr. Ariki alielezea alitufundisha siku ya Jumanne kwamba kuchukuliana imekuwa watu wengi sana tunawasogeza watu karibu kwenye maisha yetu, wale ambao tunaamini ni wazuri kuliko sisi. Sio mbaya, lakini hata yule ambaye unamuona kwamba hawezi kucontribute au kutoa mchango wowote kwenye maisha yako, ana kitu fulani kwa ajili ya maisha yako. Na wakati mwingine unaweza kuwa wewe una nafasi kubwa ya kufanya kitu kwenye maisha yake, lakini wakati wa mchakato naye kuna vitu vingi anaweza kuwa anavifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima kwenye ushirika, wakati tukiachana na kufocus na yale mambo ambayo ni madhaifu ya mtu, ni mambo ambayo ni changamoto kwa mtu, hem tu value kile kitu kidogo ambacho mtu anaweza kuwa na contribute katika ushirika, ambacho anakuwa na contribute kwenye maisha yako, ambacho ana contribute kwenye ule ushirika, kuliko kuwaza kwamba siwezi nikawasogeza watu karibu yangu kwa sababu wataniumiza, siwezi kumsogeza kwenye maisha yangu kwa sababu ana tabia 1 2 3. Lakini jaribu kuwaza kwa tabia fulani ambayo inaweza kuwa nzuri, hii itatusaidia. Ushirika ni unaleta umoja, ushirika kuna baraka ambayo ipo kabisa, inakuwa connected na ushirika. Kwa hiyo wakati tupo katika mwezi wa ushirika, kila mmoja wetu aamue kwamba ninamthamini mtu mwingine na ninathamini kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, kwa sababu kwenye hiyo kuna baraka. Kwenye ile Zaburi ya 133 anasema, tazameni jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri na vitu vyote na baraka zote ambazo zinakuwa zinamwagika katika huo ushirika. Kwa hiyo kitu cha msingi kuliko vyote tujue tu kwamba ushirika unaleta umoja, ushirika unaleta baraka. Mambo mengi sana Mungu atayafanya. Hata hapa VCT wakati sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa sanctuary, jambo la msingi kuliko vyote, kama tukiweka ushirika, kama tukiaminiana kwamba kuna mwenyekiti wa ujenzi, lakini kuna katibu wa ujenzi, lakini mimi kama mshirika kabla sijaenda ibadani kanisani, wacha niende hapa kwenye nani, kwenye ujenzi wa sanctuary, ukawatie moyo mafundi, ukawaambie kwamba hii jambo tutaweza, kwa sababu na wao pia katika ushirika wa jambo lolote ambalo tunalotamani kulifanya, wanatamani sana kusikia neno kutoka kwako. Kama alivyosema hapo kwenye Mhubiri kwamba kamba ambazo zina nyuzi tatu ni ngumu sana kukatika kama kamba iliyokuwa ina nyuzi moja, kwa sababu wote tunakuwa compacted, wote tunakuwa sehemu moja, ni ngumu sana kukata kamba hii hapo. Kwa hiyo wote tukiwa katika ushirika, wote tukiwa na letu moja, wote tukiwa tumecompliment, ijapokuwa na madhaifu yetu yote, lakini sisi tumejijenga kwenye ule uimara wetu, na kila mtu amechukulia madhaifu ya mwenzake, tutafika mbali sana kama ushirika. Kwa hiyo mimi nakuombea mtumishi wa Mungu, mwezi wa ushirika, amua sana, epuka sana kujitenga, epuka sana kujihesabia haki, epuka sana kuamini kwamba hakuna kitu chochote unaweza ukafanya. Wewe ni mtu ambaye ni complete, kwamba unaweza uka access chochote. Mungu amekubariki una hela, Mungu amekubariki labda una kila kitu, Ukaenda moja kwa moja mahakamani, unaweza ukaenda moja kwa moja hospitali kwa sababu ya title yako, lakini unamhitaji mtu. Kuna wakati vitu hivyo vyote unaweza usi access pasipokuwa na mtu. Kuna wakati unahitaji neno moja tu la mtu kukwambia ili uvuke hapo. Ndio maana kuna mtu alikwambia okoka, ndio ukaokoka. Hata katika mafanikio, hata katika engo zote zile, unamhitaji mtu mmoja tu wa kukwambia unaweza, wewe ni mshindi, kwa sababu siku zote Mungu anatumia watu. Mungu akubariki sana sana sana. Na kuombea Baba, katika jina lako Yesu Kristo tunasema asante. Tunaamini Bwana utakwenda kutusaidia. Tunaamini mwezi wa ushirika tunakwenda kugeuzwa, tunaenda kugeuzwa mitazamo yetu, ubinafsi wetu mwingi ambao tuliopo nao ndani, ambao hatuamini kwamba tunaweza kuwa tukawa wawili. Tunaamini kwamba tunaweza kuwa si wenyewe, tunajitegemea. Sometimes huwa tunajiita ni jeshi la mtu mmoja. Hapana Bwana, tunaamini Yesu Kristo, unaamini katika ushirika na unaamini baraka ambazo huwa zinamwagwa katika ushirika. Bwana tusaidie kama washirika wa VCT na washirika ambao wamekuwa wanafuatia Morning Glory lakini si wa VCT. Bwana wote hata ameamua tu kukaa kwenye madhabahu hii na kusikiliza maongozi kutoka madhabahu hii, Bwana ukambariki na ukamtransform huu mwezi. Kama mwezi uliopita amefunguliwa vifungo, huu mwezi akawe ni mtu wa ushirika mkubwa sana. Ninasema asante Bwana, nikiomba na kushukuru na bariki pia weekend yake ambayo itakwenda kuanza siku ya Jumamosi, ikawa ni wiki ya baraka. Anapokwenda kuanza hata wiki ijayo, Bwana ukampe neema. Tunapoendelea na mwezi wa tatu, Bwana ukazidi kumpa neema ya kustawishwa. Ninasema asante Bwana, nikiomba na kushukuru, amen. Pia nitumie nafasi hii kumshukuru mchungaji kiongozi na bodi nzima ya kanisa kwa kweli kwa kuendelea kuniamini kama kijana na kuamini kwamba naweza nikatumiwa na Mungu kuleta ujumbe kwa ajili yako. Huu ni wakati wa kutoa, unaweza ukatoa kwa namna ambayo inapita chini ya screen. Mungu awabariki sana, uwe na Ijumaa njema kuelekea weekend yako iliyostawishwa na Bwana.